Mwenyekiti wa USCF CoED UDOM kama chaplains, na nakuona umewaleta watumishi wa Mungu.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yao. Ni mambo mazuri kwa kweli. Ni siku yetu ya tatu ya mkutano. Kesho tuna siku ya mwisho, tunatarajia pia siku ya mwisho na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Naam kabisa, kama tunavyojua kwamba ni utukufu kwa Bwana na utukufu wa nyumba hii ni mkuu kuliko ule wa mwanzo.
Amen.
Hakika hiyo ndo mission yetu. Endelea kutazama USCF CoED.
Asifiwe. Jina naitwa Charles Yohana, mmoja wa wahudumu wa INRICH mwaka huu 2023. Na ninamshukuru Mungu, najisikia furaha sana kwa ajili ya mkutano wa INRICH unaofanyika eneo la Mlowa, mkoa wa Dodoma. Na mapendekezo yangu kwa INRICH inayokuja, ninatamani watu wengi waje kushiriki huu mkutano, kwa sababu mkutano huu unalea vijana wa moto, kama Biblia inavyosema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Watu wengi waliohudhuria INRICH wamekuwa wahubiri wa kimataifa, wanahubiri ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Kwa tunapokuja INRICH, kuna mbegu tunaipata tukitoka mahali hapa tukienda kule duniani, tunakuwa watu sio wa kawaida, watu waliobeba nguvu za Mungu pamoja na moto wa Mungu. Amina.
Wow.
Bwana Yesu apewe sifa.
Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena
Kwa majina naitwa Rubinza John, ni mhubiri wa mkutano huu wa INRICH USCF CoED UDOM 2023 hapa Mlowa.
kwa ajili ya siku hii ya tatu ya mkutano. Wakati tunaendelea kumsifu Mungu, tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa, na wakati huu ninawakaribisha kwaya kuu kwa ajili ya kutuhudumia, kwaya kuu kwa ajili ya kutuhudumia, na mara baada ya kwaya kuu USCF kwaya tutakuwa tunajiandaa, na mara baada ya USCF kwaya, kwaya zetu za wenyeji ambazo zimekwisha kufika, ninaomba mnipe taarifa.
Tunamshukuru Mungu, mkutano unaendelea vizuri. Tumemwona Bwana Yesu, wagonjwa wengi wamefunguliwa, watu wengi wamempokea Yesu, na ni rai yangu kwa vizazi vinavyokuja kwamba waendelee kumtumikia Mungu katika hizi misheni. Kwa kweli ni baraka na Bwana Yesu anatukuzwa sana. Mungu akubariki sana, na ninaombea wengine wanaokuja wapate shauku ya kuja kuhubiri.
Kwaya zetu za wenyeji ninaomba mnipe taarifa, lakini ninatamani wakati kwaya zinapohudumu, ninaomba tuzipe nafasi, tutashiriki.
Hakika watu wanabarikiwa na tunauona mkono wa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwaya zilizofika ninaomba mnipe taarifa ili tuweze kuwaweka katika utaratibu.
Kwa majina yangu naitwa Lightness Kalende Leonard. Namtukuza Mungu, ni miongoni mwa wahudumu wa INRICH Mission ya inayofanyikia hapa Mlowa Barabarani mwaka 2023. Tunamwona Mungu jinsi ambavyo anafanya kazi akiwatumia watumishi wake, na leo ni siku yetu ya tatu ya mkutano. Hakika Mungu ni mwema, haikuwa rahisi, lakini utukufu wa Mungu na udhihirisho wa nguvu za ufalme wa Mungu tunaziona. Maoni yangu kwa INRICH Mission ya mwakani, watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tunamuona Mungu, lakini pia Mungu anakuza huduma zetu kupitia mikutano hii. Kwa hiyo ni wito wangu kwa watu wengine wajitokeze, huduma zao zitakuwa kupitia mikutano hii. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninaomba kwaya nyingine tu tunajiandaa, maana yake nikikukaribisha nikiona unapoteza muda na kupiga chini, hatutakuwa na muda wa kukusubiri.
Tunamshukuru sana Mungu, na kwa majina naitwa Stanley Gideon, ni moja ya wahubiri wa mkutano huu wa INRICH. Kimsingi tunamshukuru Mungu sana, tangia siku ile ya kwanza tulipofika tumemuona Mungu na tumeuona mkono wa Bwana akitenda kwa ajili ya watu wa Mlowa, na kimsingi kiukweli tunashukuru kwa sababu Mungu amejidhihirisha kwenye viwanja hivi na tumeuona mkono wa Mungu, watu wakiokoka, wazee, vijana na mabinti hata wadogo.
Wakati kwaya kuu ikimaliza USCF kwaya ninaomba tujiandae, na mara baada ya USCF kwaya ninaomba ushirika kwaya tujiandae. Mara baada ya USCF kwaya, ushirika kwaya tujiandae, na baadaye makimbilio kwaya tutajiandaa. Karibuni sana kwa
Kiukweli tunamshukuru Mungu sana, na kimsingi tutoe rai ya kwamba hata kwa INRICH inayokuja, mkutano wa INRICH ni sehemu ambayo kimsingi watu wanakuwa ama huduma zao zinakuwa kutoka kiwango kimoja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunatoa rai ya kwamba hata kwa wale watu ambao kimsingi wanakuwa hawana ule wito wa kuendelea kushiriki kwenye mikutano kama hii, tutoe rai ya kwamba ni mikutano ambayo watu wanatoka viwango kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, na siku ya leo ni siku yetu ya tatu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hata kwa INRICH inayokuja tuhudhurie kwa wingi, na tunaamini kabisa Mungu ataendelea kujitukuza na kwa viwango vikubwa zaidi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noel Abel Mwambungu. Namshukuru Mungu kwa neema yake nimekuwa mmoja kati ya wahubiri wa INRICH mwaka 2022 23. Namshukuru sana Mungu, tumefika hapa Mlowa kwa mapokezi mazuri, watu wa Mungu wamefanya kitu kizuri. Lakini mimi ninatoa tu rai kwa vizazi vingine vya UDOM mwaka wa kwanza watakao kuja kwa vizazi vingine vijavyo, ni kwamba waendelee kufuata hii nature au culture ya UDOM kwenda kwenye matukio mbalimbali ya INRICH kama haya, kwa sababu tunamuona Mungu kwa ukubwa akihudumia watu, lakini pia hata sisi wenyewe akituhudumia. Haikuwa rahisi kwa mimi hapa kuanza kuhubiri kwenye mikutano mikubwa namna hii, lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu tulikuwa tunahudhuria toka mwanzo.
Hadi hizi hapa. Kwa hiyo ule uzoefu na ile neema ambayo Mungu anaona kabisa vijana wana kiu ya kumtafuta Mungu, ndio maana anazidi kuwainua vijana kutoka viwango vya chini hadi viwango vya juu. Mungu awabariki sana. Hakika Mungu ni mwema kwenye maisha ya kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya kunipa kibali kupitia mkutano huu wa INRICH Mission kwa mwaka huu wa 2023. Majina yangu naitwa George Sumuni. Ninapenda sana kukusii kijana mwenzangu, kama maandiko yanavyosema ya kwamba nimwandikieni vijana kwa sababu na nguvu ya kumshinda shetani. Sasa nguvu yetu ni kuhubiri Injili watu wengine wapate kujua Kristo. Ndio maana vijana wengi wamekuja hapa kwa ajili ya kuhubiri Kristo ili wakapate na wao kuambia kweli ya Mungu. Kwa hiyo natamani Mungu akupe na wewe hamasa, mwana wa Mungu, uone ya kwamba kuna sababu ya kutangaza Injili hata kwa watu wengine wapate kujua Kristo kama vile ambavyo umepata kujua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Rehema ya Dunia. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali cha pekee ambacho amenifanya kuwa miongoni mwa watu ambao wamepata kibali cha kuhudhuria mkutano wa INRICH. Kwa kweli tumemuona Mungu kwa viwango vya juu, na kikubwa zaidi kwa kweli niendelee kuwashauri wenzangu ambao hawajapata neema na kibali cha kushiriki, wajitahidi hata mikutano mingine inayokuja waweze kushiriki, kwa sababu tunamuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Tunauona ukuu wa Mungu, lakini kupitia nguvu ya vijana tunatangaza Kristo, tunamtangaza Yesu, na Yesu anayafanya mambo makubwa na ya ajabu kwa kweli ambayo kibinadamu ni ngumu kuyaelezea. Kwa kweli tunawashukuru na tuwakaribishe tena na tena hata miaka ijayo. Mungu awabariki sana. Amen.
INRICH Mission, INRICH Mission, INRICH Mission.
Excess glory. Excess glory. Excess glory.